Inatekeleza mradi mkubwa sana katika jiji la Dar es Salaam, ambao mradi huo ni mradi wa uendelezaji miundombinu katika jiji la Dar es Salaam. Kwa kifupi watu tunaita DMDP, Dar es Salaam Metropolitan Development Project. Mradi huu unajumuisha ujenzi wa barabara, madaraja na miundombinu mingine kama masoko, lakini pia mifereji mikubwa ya maji ya mvua, ikiwepo mfereji mkubwa ambao unatekelezwa katika eneo hili. Upande wa kulia unaweza ukaona katika mto Sinza au mto Ng'ombe, utaona kuna mfereji mkubwa sana unajengwa katika eneo hili. Kwa hiyo mojawapo tunaishukuru sana serikali inaongozwa Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kutoa fedha nyingi kiasi cha shilingi bilioni 731 kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huu wa kuendeleza miundombinu katika jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo utaona kupitia mradi huu maeneo mengi sana hasa barabara zimeboreka, zikiwepo sehemu za makazi, sehemu zenye makazi duni. Ukienda maeneo kama Mburahati, Kiwalani na maeneo mengine utakuta kwamba barabara zimeboreshwa sana. Na mojawapo barabara ambazo zinajengwa kupitia mradi huu wa kuendeleza miundombinu katika jiji la Dar es Salaam ni barabara hii ya Shekilango. Kama mlivyoona sehemu nyingi sana zinaboreshwa, lakini kuna barabara pia ambazo zinaingia katika barabara ya Shekilango kama barabara ya Mori na zingine ambazo zimetajwa na mtaalamu. Tunaona kazi inaendelea vizuri, lakini bado nitoe maelekezo kwa mkandarasi aongeze kasi. Mradi huu umepangwa ukamilike tarehe 16 Septemba 2020. Kwa hiyo mkandarasi aongeze kasi kuhakikisha kwamba mradi unakamilika ndani ya muda uliopangwa, hiyo tarehe 16 mwezi Septemba 2020. Tunaona kuna ujenzi wa daraja hapo unaendelea, anaweza kawa hajakamilisha kipindi hicho. Kama hajakamilisha tutamkata, hatutaongeza muda wa utekelezaji wa mradi huu, tutaanza kumpiga faini ya kutokamilisha mradi kwa muda uliopangwa. Kwa hiyo aanze, kwa sababu fedha zipo, aongeze kasi ili kazi hizi zifanyike usiku na mchana, zikamilike ndani ya muda huo uliopangwa, yani kufikia tarehe 16 Septemba 2020. Na kama nilivyosema, hatutatoa muda wa nyongeza, na kama atakuwa hajakamilisha kufikia muda huo, tutaanza kumkata fine ambayo tunaita liquidated damages kwa kushindwa kukamilisha mradi ndani ya muda uliopangwa.
Barabara hii ya Shekilango ina kilomita 3.8. Pia itakuwa na njia nne kwa maana ya dual carriageway, njia upande mmoja njia mbili na upande mwingine njia mbili. Halafu pia itakuwa na ujenzi wa madaraja makubwa mawili, hasa hili tuliopo hapa ndio daraja kubwa kuliko lingine. Mheshimiwa Katibu Mkuu, hadi sasa utekelezaji wa mradi huu umeshafikia asilimia 85 na kwa upande wa malipo tuko asilimia 55, zaidi ya bilioni 12 zimeshalipwa. Mheshimiwa Katibu Mkuu, jumla ya mradi huu wa Shekilango utagharimu jumla ya bilioni 26, ambapo utajumlisha na barabara za maingilio au spur roads, yaani barabara ya Igesa yenye mita 600, kuna barabara ya Kachube na kilomita 1, kuna barabara ya TRA na kilomita 1, pamoja na barabara ya Mori yenye mita 900.